Ashartu rabi, sharti la nne, alqasdu, mwenye kutoa talaka anatakiwa awe amekusudia, amedhamiria, ameazimia kumuacha yule mwanamke mpaka kuitoa ile talaka. Katika hili sharti la nne kumejitokeza masala mbalimbali, hatuna budi kuyaangalia hayo masala. Likiwa jambo la kwanza ambalo limejitokeza, talaqul hazili, ni talaka ya yule ambaye mwenye kufanya mzaha au mwenye kufanya utani. Yani alikuwa anacheza cheza na mke wake pale, katika utani ambao alikuwa akiufanya, akamwambia mke wake, nimekuacha, nimekupa talaka. Lakini katika kuitoa ile talaka hakumaanisha katika kuitoa talaka, bali alikuwa anafanya mzaha na mchezo na nani? Na yule mke wake. Sasa tumwangalie mtu huyu ambaye aliyekuwa akifanya mzaha na mchezo, je, talaka yake yapita ama haipiti? Kwa sababu haya ni masala ambayo nyumbani yanapatikana kwa mke na mume katika kuchezeana masala kama haya. Haya, nimekuacha basi, nenda kwenu basi. Alafu baada ya hapo anamwambia aha, ulikuwa ni mzaha tu. Je, huu mzaha talaka yake yapita ama haipiti kisheria? Yakau talaqul hazili, talaka ya mwenye kufanya mzaha na mchezo inapita. Tumeelewana vizuri eh? Talaka ya mwenye kufanya mzaha na mchezo inafanya nini? Inapita. Wadhalika biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiqi, kitabu nambari 3 ukurasa 263. Wa fi Tuhfati Almuhtaji, kitabu nambari 6 ukurasa 443. Wa fi Mawahibi Aljalili, kitabu nambari 5 ukurasa 309. Wa huwa qawlu ba'dhi salaf, na hiyo ndiyo kauli ya baadhi ya wanazuoni na baadhi ya watu wema ambao kwamba waliotutangulia, ya kwamba talaka ya mwenye kufanya mzaha inafanya nini? Inapita. Tumeelewana Kiswahili eh? Naam. Qala Ibn Abdul Barr, amesema huyu mwanachuoni Ibn Abdul Barr, waruiya dhalika, na limepokewa jambo hilo ya kwamba talaka ya mzaha inapita, ana Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Ali bin Abi Talib, wa Abdullah bin Mas'ud, na kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, wa Abi Darda, na kutoka kwa Abi Darda, kulluhum qala, wote hao wamesema, thalathun la laiba fihinna, mambo matatu hayana mchezo ndani yake. Munisikilize, mambo matatu hayana mchezo ndani yake. Warujua fihinna, na hayo mambo matatu hayana kuregea ndani yake. Yani mtu aseme alikuwa ni mzaha lakini alikuwa anafanya, sio hivyo. Yani unarudi nyuma juu ya kauli uliyoitoa, hakuna kurudi nyuma katika mambo matatu hayo. Walaibu fihinna jaddu, na kucheza na kufanya mzaha ndani ya mambo matatu hayo ndiyo ukweli wenyewe. Yani ukifanya mzaha ndiyo ukweli umepita, wala sio uongo katika ulilolisema. Jambo la kwanza, annikahu, ni ndoa. Mzee wanisikiliza vizuri? Una binti yako, una rafiki yako, mumekaa pale ukamwambia, da shekhe, nina binti yangu mashallah nyumbani, waonaje nikakuozesha? Alafu pale ukaakti kama unafanya nini, unamuozesha. Fulanun ibn fulan, nimekuozesha binti yangu fulana to binti fulani. Tuelewana vizuri eh? Wewe moja kwa moja unaozeshwa ukasema kabiltu, nimekubali, ndoa imepita shekhe. Wallahi ndoa imepita, ndoa imepita mzee, hakuna mchezo shekhe. Wamfanyia mzaha mtu shekhe, eti na kuozesha binti yangu. Alafu tunatakiwa tufahamu kitu kimoja, kuna ile khutbatun nikah, khutba ya nini? Ya ndoa. Ile si wajiba, sio lazima.
Ile ni sunna ya jamaa. Tumeelewana? Kinachotakiwa katika ndoa kupatikaniwe yule wali ambaye wa kumuozesha yule binti yake, kama baba yake binti yupo na ndiye ambaye kwamba aliozesha shekhe, mashahidi wakawepo shekhe. Ndoa imepita shekhe. Usianze kumwambia shekhe talikha talikha, mtaliki, mpe talaka. Mimi simuachi. Nafasi ndugu yangu ya dhahabu kama hii shekhe naipoteza tena, ngumi zitaruka, twende ukanipe binti kule. Naam, ndoa hapo imefanya nini? Kwa hiyo hakuna suala la mzaha mzaha shekhe, ya kwamba eti ndoa imepita alafu uanze kurudi nyuma. Ah, bwana alikuwa ni mzaha tu bwana, alikuwa ni matani. Ah, ndoa ishapita hapo. Jambo la pili, watalaku, na talaka. Ndio hiyo tunasema talaka ya mzaha. Sawa, umeamua leo kumshtua mke wako, umeingia pale na muliachana mkiwa na furaha, sio? Umeingia pale na vitu vitu vyako, amekupokea, umekaa kwenye kochi, ukapewa labda ni juisi yako, wapiga pale. Baada ya kupiga ile juisi namna hii, ukaona labda sukari haipo vizuri ndani, ukamwambia nimekuacha. Unaniwekeaje sukari namna hii? Juisi haina hata sukari, mimi nishakuacha bwana. Talaka imepita. Mtoto wa watu pale, mimi nimekosea nini jamani? Si mwanadamu. Ah, alikuwa ni mzaha nawe. Talaka ishapita. Tumeelewana vizuri eh? Jambo la tatu, walitku, na kumwacha mtumwa huru. Kama mathalan unamiliki mtumwa shekhe, alafu yule mtumwa ukamwambia nimekuacha huru, hata kama ni kimzaha, tayari yule mtumwa ameachika huru, hayuko kwenye miliki yako tena, yuko huru. Hakuna kusema ule alikuwa ni mzaha na ufanya, hakuna cha mzaha. Kwa hiyo hayo mambo matatu hayo, mzaha wake ni kweli na ukweli wake ni kweli, sharti uyaelewe hayo mambo. Waruya an Umar bin al-Khattab fi hadha al-ma'na, pia imepokewa kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kwenye maana hii ya kwamba hayo mambo matatu hayana mzaha ndani yake. Uongo wake ndiyo kweli na ukweli wake ndiyo nini? Ndiyo ukweli. Jamaa akikwambia nimekuozesha binti yangu, mwambie nimekubali, chukua mke nenda naye. Golden chance ndio maana yake. Na mahari yalivyokuwa magumu kwa sasa, kijana anasema no time, no time to waste. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Al-Istidhkar, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 542.